Bwana, wewe ni wewe Bwana. Ni wewe msaada wangu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Unayetupenda ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni nani wa kufanana na wewe? Ni nani wa kufanana na wewe? Ni nani atalingana na wewe? Oh, anaweza. Baba. Oh, anaweza Baba. Baba. Oh, anaweza Baba. Shimimana mutima wanje, shimimana watu wangu, shimimana utahe. Shimimana. Uendelee kumsifu Bwana. Uendelee kumwambia Bwana uko Mungu.
Imana
Bwana unyugira Imana uri Imana.
Ila Mungu wewe ni Mungu.
Uri Imana isumba byose.
Mungu ambaye anashinda yote.
Uri Imana y'ubushobozi.
Ambaye ana uwezo.
Uri inkingi yacu.
Msingi wetu.
Uri umusozi wacu w'ubuhungiro. Mana, uri ubuhungiro bwacu.
Ndio kimbilio letu.
Uri ngomezi zacu Kristo. Turagushimiye Data kuko uri Imana. Urakoze Mwami Yesu Kristo. Urakoze kiriya kizima. Turagushimiye Data. Haleluya. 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 Tunawasalimu katika jina la Yesu.
Turabaramukije mu izina rya Yesu.
Ninajua envelope yako iko tayari.
Ndazi ibahasha yawe ko wamaze kuyitegura.
Na kama uyapata wakupatie.
Nimba utararonka rwawe usabe bayiguhe.
Bahasha hii ni kwa ajili ya kumtafutia Mungu nafasi.
Ino bahasha nubwo kuronderera Imana ikibanza.
Tunataka tumuuzie Mungu wetu nafasi.
Bagomba tugurire Imana ikibanza cyayo.
Kama hii nafasi ingelikuwa yetu, kama tushafukuza wale wapangai watoke waende, ili tupanue kanisa, lakini kwa sababu sio kwetu kwanza, ndio maana tunaenda polepole, lakini najua pamoja na Mungu hii tu tunafanya kumchokoza Mungu ili Mungu alete mtu ambaye atafanya kitu hapa, maana hii kazi ni ya Mungu.
Kino kibanza iyo kiza kuba ari iwacu, barya bapangayi tuba tumaze kubirukana bagende kugira ngo ishengero turyagure. Ariko kubera ko atari iwacu, niyo mpamvu tugenda buke buke. Ariko turazi hamwe n'Imana, iyo turakora no gusotora Imana kugira ngo Imana izane umuntu ashobora gukora ikintu hano, kuko uno murimo ni uw'Imana.
Haleluya! Tia bahasha yako juu, tuombe Mungu.
Shira ibahasha yawe hejuru dusenge Imana.
Ninabariki sadaka hii Bwana, ibarikiwe katika jina la Yesu. Kazi ambayo itafanya pia ibarikiwe, na yeyote ambaye ametoa abarikiwe. Bariki maisha yake, bariki nyumba yake, bariki watoto. Akiwa bado ana mtoto, ubariki maisha yake. Ninaomba sadaka hii Bwana iseme kwa ajili ya maisha yetu, maana ulisema tukusanyie watu waliofanya na wewe agano katika njia ya dhabihu. Asante Yesu kwa sababu unaweza, uko Mungu mzuri. Ninakushukuru kwa sababu matendo yako makubwa. Utabariki kila mmoja wetu na sadaka ikibarikiwa kwa jina la Yesu, amen. Mungu atubariki.
Amen. Duhezagire.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu ahimbazwe.
Nasema mtu mmoja, Bwana Yesu asifiwe.
Ndabwiye n'umuntu umwe: Bwana Yesu ahimbazwe.
Tunawasalimu katika jina la Yesu.
Turabaramukije mu izina rya Yesu.
Wale wasiotujua, jina langu naitwa Filipe
Kuri barya batatuzi, izina ryiwe yitwa Filipo,
na mtafsiri wa Mwanga Cedric.
umusobanuzi ni Cedric.
Hayo ni majina yetu.
Ayo niyo mazina yacu.
Kama utaongeza mengine mwenyewe uongeze,
Nimba uza kongera ko ayandi ubwawe wongere, ariko twe ayo arakwagije.
lakini si kwetu linatosha. Haleluya! Nipatie amena ya mzuri.
Amena nziza.
Haleluya! Tunambariki Mungu kwa kutumia pia wageni.
Turahezagiye Imana kuturungikira kandi abashitsi.
Nimeona pia Dasha hapa pamoja na watoto.
Nabonye mushiki wacu basha hano hamwe n'abana, kaze cyane.
Karibu sana, Mungu akubariki.
Imana iguhezagire.
Haleluya. Tunataka kuongea neno la Mungu.
Tugomba kuganira ijambo ry'Imana.
Tungesihi watu, kila mtu akapata nafasi yake
Nari kwinginga buri wese afate ikibanza ciwe
ili tuanze maneno ya Mungu.
kugira ngo dutangure amajambo y'Imana.
Kanisa letu tuna utaratibu ya kila mwaka tunakuwa na maombi ya siku 40.
Ishengero ryacu dufise urutonde buri mwaka tuba dufise amasengesho y'iminsi 40.
Sababu ya maombi ni kumshukuru Mungu kwa jinsi ametulinda kwa miezi 6 ambayo ilipita, na kumuuliza pia Mungu kwa ajili ya 2027.
Impamvu y'amasengesho ni ugushimira Imana ingene yatuzigamye amezi 6 waza yarangiye, no kubaza Imana ku bwa 2027.
Haleluya. Mungu atuambie kile ambacho anapanga kwa ajili yetu na jinsi gani anataka tutembee mu 2027.
Imana itubwire ko duteguye ku bwacu n'uburyo nyabaki igomba ko tuzogenda mu mwaka wa 2027.
Sikia nikwambie kitu kimoja ambacho hakijui bado.
Umviza nkubwire ikintu kimwe utaramenya:
Dunia inazeeka, dunia inachoka.
isi irashaje, isi irarushe.
Isaya anasema dunia inalewalewa kama mlevi,
Yesaya aravuga ati isi iraborewe nk'imborerwa,
aseme nayo ni karibu kuanguka na haitasimama tena.
ati nayo iri hafi gutembagara kandi ntizongera guhagarara.
Kama unatarajia msaada katika dunia, ujue dunia haitasimama tena.
Nimba uriko uritega imfashanyo mu isi, umenye ko isi itazongera guhagarara.
Lakini wale wanaomngojea Yesu, tunangojea parapanda ilie.
Ariko abarindiriye Yesu, Turindiriye inzamba ivuge.
Hatuna besoin ya mwisho wa dunia, si tuko ndio na rendez-vous na parapanda ya kunyakuliwa kwa kanisa.
Dukeneye twebwe tukeneye iherezo ry'isi. Twebwe dufise rendez-vous hamwe n'inzamba yo gutwarwa kw'ishengero.
Watu wengi wanangojea Yesu kurudia, si hatungoje Yesu kurudia, tunangoja kumlaki Yesu mawinguni.
Abantu benshi barindiriye Yesu kugaruka. Twe ntiturindiriye kugaruka kwa Yesu, turindiriye gusanganira Yesu mu bicu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana usiniambie kama uyajenga,
Niyo mpamvu ntumbwire ngo nturubaka Cyangwa nturafata urugendo.
wala haujasafiri. Kusafiri kwako au safari yako haitamzuia Yesu kunyakua kanisa.
Gufata urugendo kwawe cyangwa ingendo yawe ntizobuza Yesu kuza gutora ishengero.
Haleluya! Wala projet zako hazitamzuia Yesu kunyakua kanisa lake.
Cyangwa imigambi yawe izotuma Yesu ataza gutora ishengero ryiwe.
Kanisa tunamngoja Yesu ili kwamba tunyakue kwenda mbinguni.
Ishengero turindiriye Yesu kugira ngo adutware tuje mu ijuru.
Lakini kabla tungaliki hapa dunia, tunahitaji msaada wa Yesu Kristo.
Ariko tukiri hano mu isi, turakeneye imfashanyo ya Yesu Kristo.
Haleluya! Nataka niongee na mtu mmoja.
Ndagomba nganire n'umuntu umwe.
Kabla tungaliki hapa chini ya jua, tuko na besoin na msaada wa Yesu.
Tukiri hano munsi y'izuba, turakeneye imfashanyo ya Yesu.
Ndio maana maombi yetu ni hii ya siku 40, tutakuwa na maombi ya kumlalamikia Mungu.
Niyo mpamvu aya masengesho yacu y'iminsi 40, tuba dufise amasengesho yo gukomera Imana ni amasengesho yo koma akaruru, kugomba imfashanyo y'Imana iseruke ku buzima bwacu.
Ni maombi ya kulalamika, ya kuhitaji msaada wa Mungu utokee kwa maisha yetu, pale ambapo ulishindwa, pale ambapo ulikosa msaada, uko mtatizo, ulishalalamika, lakini hakuna mtu anayekusikia.
Harya aho wananiwe, harya wabuze imfashanyo, uri mu bibazo, wamaze gukoma akaruru, ariko nta muntu n'umwe akumva.
Ninachotangaza ni kwamba pale ambapo watu walifunga masikio, kuna mmoja ambaye masikio yake iko wazi, yeye anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Icyo nangaje ni uko harya abantu barugaye amatwi, hari umwe amatwi we yuguruye, yitwa Yesu Kristo w'i Nazareti.
Ndio maana anasema uniite nami nitakuitika.
Mpamvu avuga ati umpamagare nanjye nzokwitaba.
Kwenye uliita watu wakuitika, ukimwita Yesu ataitika.
Aho uhamagaye abantu ntibakwitabe, uhamagara Yesu azokwitaba.
Kwenye lalamika watu wakusikia, ukimwita Mungu atasikia, na akisikia atakujibu.
Aho wakomye akaruru abantu ntibakumve, uhamagara Imana izokumva, kandi iyo yumvise izokwishura.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Nipandishie amena yako.
Dufise amena yawe, amen.
Haleluya! Nataka tuhubiri pamoja, maana niko tu na 30 minutes ya kuongea au 25 minutes mimi namaliza.
Nagomba tuvuge ubutumwa hamwe, kuko mfise iminota 30 gusa yo kuvuganira, cyangwa iminota 25 zibe ndangije.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Somo letu liko kwenye kitabu cha Zaburi
Icigwa cyacu kiri mu gitabo cya Zaburi
121, mstari wa kwanza na wa pili.
121, umurongo wawo wa mbere n'uwa kabiri.
Kwa wanaoandika, somo linasema
Kubandika, icigwa kivuga nti:
comment déclencher le secours qui vient de la
ni gute wahamagaza ubutabazi
montagne.
buzanana ku musozi?
Kwa Kiswahili tunasema jinsi ya kuita msaada
Ingene wahamagara imfashanyo ubufasha
unaokuja kutoka mlimani.
uza uvuye cyangwa uzaranye mu musozi.
Jinsi ya kuita msaada unaotoka milimani au unaotoka mlimani.
Ingene ushobora guhamagara ubufasha uje uva ku misozi cyangwa uva ku musozi.
Tunasoma kitabu cha Zaburi 21,
Turasoma mu gitabo cya Zaburi 121, 121.
121. Kwa heshima usimame tusome, na kusi kwa heshima ya Mungu na kwa heshima yako usimame tu kwa heshima ya neno la Mungu.
Mu cyubahiro uvyaguruke dusome. Ndakwinginga mu cyubahiro cy'Imana no mu cyubahiro cyawe, uvyaguruke gusa kuko kubaha ijambo ry'Imana.
Hata kama una mtoto, jaribu kujipatia tu utaratibu usome.
Nubwo ufise umwana, gerageza gusa kwiga dusome.
Ninakungojea usimame ili tusome.
Ndakurindira uvyaguruke kugira ngo dusome.
Tutasoma kwa lugha tatu.
Turasoma mu ndimi zitatu.
Tutasoma Kiswahili, tutaanza na lugha ya Kirundi, tunaenda kwa Kifaransa, baadaye Kiswahili.
Turasoma mu Giswahili, turatangura n'ururimi rw'Ikirundi, turagenda mu Gifaransa, mu nyuma turangize mu Giswahili.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Nunamurira amaso yanje ku misozi, ugutabarwa kwanje kuzova hehe?
Ego, ego.
Ugutabarwa kwanje kuva kuhoraho yaremye ijuru n'isi. Amen.
Amen. Français.
Psaume 121,
Amen.
Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. 3. Il ne permettra point que ton pied chancelle.
Deux. Un, deux.
Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre.
Amen. Kiswahili.
Nayainua macho yangu nitazame
Ndayainua macho yangu.
Mwamurira amaso yawe.
milima, msaada wangu utatoka wapi?
Ndiyo.
Msaada wangu kutoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Amen.
Amen. Asante sana, ukae chini. Mungu akubariki.
Murakoze cyane, mubyagire mwezagire.
Hapa ni mtunga Zaburi anasema.
Hano n'uwanditse Zaburi avuga.
Zaburi si kitabu kimeandikwa na mtu mmoja, hapana.
Zaburi si igitabo cyanditswe n'umuntu umwe, oya.
Zaburi kitabu kimeandikwa na watu wengi.
Zaburi ni igitabo cyanditswe n'abantu benshi.
Na Zaburi ni kitabu ambacho kinakaa katikati ya Biblia.
Zaburi ni igitabo kiri hagati ya Bibiliya.
Ni kusema ukitaka kujua katikati ya kitabu cha Biblia, kitabu ambacho kinakaa kati ya Biblia, Ni kitabu cha Zaburi, Ni kitabu cha nyimbo.
Niba wagomba kumenya hagati mu gitabo cya Bibiliya, Igitabo kiri hagati na hagati muri Bibiliya. Ni igitabo cha Zaburi. Kino gitabo ni igitabo c'indirimbo.
Haleluya! Ndani yake muna nyimbo za kusifu, ndani yake muna nyimbo za maombi, ndani yake muna nyimbo za kulalamika.
Muri bo harimo indirimbo zo guhimbaza. Muri bo harimo indirimbo z'amasengesho. Muri cyo harimo indirimbo zo gutakamba.
Bila kwenda mbali, huyu mtunga Zaburi aliyetunga hii sura anasema hivi: "Nitayainua macho yangu nitazame milima."
Utagiye kure, uyu yanditse Zaburi yanditse kino gice aravuga ati: Ati ndunamurira amaso yanjye Ati ndabe mu misozi.
Ni kusema nini?
Ni ukuvuga iki?
Alianza na jambo la kuinua macho, atazame milima.
Yatanguye n'iki? Kuzamura amaso, Arabe ku misozi.
Msaada wangu utatoka wapi?
Gutabarwa kwanje kuzova he?
Ni kusema kipindi alichokuwa ndani ni kipindi alihitaji msaada, ni kipindi alihitaji asaidiwe, Lakini alipoangalia chini hakupata msaada chini.
Ni ukuvuga ko igihe yari arimo cyari igihe yari akeneye ubufasha, igihe yari akeneye ubufasha. Ariko amaze kuraba hasi yaronse ubufashanyo hasi.
Alipoangalia kushoto hakupata msaada kushoto.
Amaze kuraba iburyo yaronse imfashanyo iburyo.
Alipoangalia kuume hakupata msaada kuume.
Amaze kuraba ibubamfu nawe ntiyaronka imfashanyo.
Alipoangalia nyuma alikosa msaada mbele.
Amaze kuraba inyuma
Alipoangalia mbele alikosa msaada mbele yake.
Amaze kuraba imbere
Ndio maana akasema ya kwamba nitayainua macho nitazame milima.
yavuze nti: Ndabe mu misozi.
Ya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Alikuwa na besoin ya msaada, ndio maana akasema nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Akeneye ubufasha. Niyo mpamvu yavuze ati ndabe imisozi, Imfashanyo yanjye izova he cyangwa gutabarwa kwanjye kuzova he?
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni kusema ombi lake la kwanza alijitokeza majibu, kwa sababu alikuwa aliomba vibaya.
Ni ukuvuga isengesho ryiwe rya mbere iyo sorora inyishu, Kubera ko yari yasenze nabi.
Alikuwa na besoin ya milima, Alikuwa na besoin ya mlima.
Yari akeneye imisozi. Yari akeneye umusozi.
Wanataka mtu mmoja mu 40 jours asiwe na besoin ya milima, awe na besoin ya mlima.
Ntabwo mu muntu umwe mu minsi mirongo ine naza akenera imisozi, Aza akeneye umusozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Maana ukitazama milima unaweza shindwa, lakini ukitazama mlima hautashindwa.
Kuko nwaraba imisozi washaka kunanirwa, ariko niwaraba umusozi Uzonanirwa.
Hakuna mtu aliyeendea mlima na akashindwa.
Nta muntu umwe yagendeye ku musozi ngo ananirwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuinua macho kwa milima
Kuzamura amaso ku misozi
ina tofauti na mlima.
Bitandukanye n'umusozi.
Kuna watu walitazamia milima hawakupata jibu ya maisha yao.
Hari abantu barabiye imisozi Baronse inyishu y'ubuzima bwabo.
Kuna watu waliangalia milima hawakupata suluhisho, lakini aliyeangalia mlima alipata jibu ya maisha.
Hari abantu baravye imisozi ntibaronse ibyo, ariko waravye umusozi Yaronse inyishu y'ubuzima.
Maana mlima ndio kuko msaada wetu.
Kuko umusozi Niho hari imfashanyo yacu.
Ndio maana Yesu hakupanda juu ya milima, alipanda juu ya mlima.
Niyo Mwami Yesu yaduze hejuru ku misozi, yaduze ku musozi.
Yesu alipotaka kukomboa mwanadamu, ilibidi apande mlima mmoja unaitwa Goligota.
Yesu agomba gucungura umwana w'umuntu, byabaye ngombwa ko umusozi umwe.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu akitaka ongea na mwanadamu anamwambia kapanda mlima.
Imana igomba kuganira n'umwana w'umuntu, imubwira ati duga umusozi.
Alipotaka kuongea na Ibrahimu alimwambia Ibrahimu, tukutanane Moria, nitasema na wewe Moria.
Amaze kugomba kuganira na yabwiye Aburahamu ati duhurire i Moriya, Ndavugana nawe i Moriya.
Kuna mwai mwezi ni ya maombi, nitaka kuongea na Mungu, wewe panda tu mlima.
Muri kuno kwezi amasengesho ngo Duga umusozi gusa.
Mungu anatungojea juu ya mlima.
Hejuru ku musozi.
Ninapoongea mlima, ninamwona Yesu kama mlima.
Uvuze umusozi, Yesu umusozi.
Yeyote ambaye atampanda Yesu atakutana na Yesu mlimani.
Umuntu wese azoduga kuri Yesu azahura na Yesu ku musozi.
Yesu atajifunua kwa ajili yako.
Yesu azishura kubwiwe.
Kama unaamini sema inawezekana.
Niba wizera avuga ati birashoboka.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Kwenye shida yako unatazama nini?
Mu bibazo byawe uraba iki?
Unaangalia nini kwenye shida?
Mu bibazo byawe uraba iki?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaongea juu ya maisha ya watu wawili
Ndaganira cyangwa ndavuga ku bw'ubuzima bw'abantu babiri, Ama ndangiriza aho.
na nimalizie Bwana. Amen.
Amen.
Kitu cha kwanza tutajifunza maisha ya mtu mmoja ambaye alielewa maana ya mlima.
Icya mbere turaganira cyangwa turigisha ku buzima bw'umwana w'umuntu yatawe mu musozi Yitwa Daniyeli.
Anaitwa Daniel. Kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10.
Daniyeli ibice 6 ku murongo w'10.
Danieli 6:10.
Daniyeli ibice 6 ku murongo w'10.
Aja iwe, kandi amadirisha y'inzu yiwe yerekeye i Yerusalemu yama yuguruye, akomeza gupfukama gatatu gatatu ku munsi, asenga Imana yiwe ayerekera nk'uko yari asanzwe abigenza. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Kiswahili tunaenda kwa haraka.
Kiswahili twihuta.
Danieli 6:10 yake neno la Bwana linasema hivi.
Ndio.
Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutia sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku akisali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahimbazwe.
Kwenye utawala wa mfalme Dario,
Ubuganza cyangwa kuganza k'umwami Dariyo,
ulikuwa Dario alitengeneza serikali ya watu 124.
Dariyo yakoze leta yiwe y'abantu 124.
Akawafanya mawaziri wane,
Agira abaserukizi bane,
akawafanya maliwali 120, Akakamata wale mawaziri
acabiza abandi 24. Afata bajya abantu baserukizi abashikiranganji,
akawaweka juu ya wale maliwali 120.
Abashira hejuru.
120.
120.
Sasa wale maliwali 120 walikuwa wanaongoza majimbo 120 katika utawala wa Babeli.
Rero bajya babafasha cy'abantu 120 Mu kuganza kwiwe yabarongoye 120.
Sasa wale maliwali pamoja na wale wa ministre watatu
Abajya abashikiranganji batatu
wakafanya shauri juu ya kumwangusha Daniel.
Bakora inama kubwo kumutembagaza.
Haleluya. Haleluya. Nipatie amina nzuri. Haleluya.
Amina nziza.
Wakafanya shauri juu ya kumwangusha Danieli.
Bakora inama kubwo gutembagaza Daniyeli.
Danieli alipojua kwamba kuna shauri imetengenezwa juu yake,
Daniyeli amaze kumenya ko hari inama yakozwe kubwiwe,
Danieli alikuwa yandwa mbele ya mfalme.
Daniyeli yarafite uburenganzira imbere y'umwami.
Yarafite uburenganzira bwo kwinjira imbere y'umwami. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahimbazwe.
Kandi yarafite ijambo imbere y'umwami.
Alikuwa na neno mbele ya mfalme, lakini kwa kitu kimeingia ndani ya roho yake.
Ariko ari ikintu kinjya mu mutima wiwe. Danieli akafikiri ya kwamba hata nikimwambia mfalme hawezi kudébloquer wala hawezi kudéboulonner hii système ambayo imetengenezwa.
Danieli ibaza yuko kuko nobibwira umwami ntashobora kuvyugurura cyangwa ntashobora kubirekura Uno mugwi cyangwa kino gice Umviriza nkubwire,
Sikia nikwambie, uko naishi lakini maisha yako kuna watu walishafaa système juu ya maisha yako.
uriko urabaho mu buzima bwawe, Hari abantu bamaze gutegura integuro ku bwawe.
Wewe ukitaka kuendelea, ile système inakubloquer.
Wowe ugombye gutera imbere, Ujya mugwi ugaca uguhagarika.
Ukitaka kupanuka, ile système inakubloquer.
Ugombye kwaguka, Ujya mugwi ugaca uguhagarika.
Ile système inaweza kuwa ya mjamaa yako, ile système inaweza kuwa ya marafiki, lakini système imetengenezwa.
Ujya mugwi ushobora kuba umuryango wawe, Ujya mugwi ushobora kuba w'abagenzi, Ariko n'umugwi watunganijwe.
Niruhusu niseme na kinywa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashuka na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni système imetengenezwa.
Wari umugwi wari watunganijwe.
Na hii système Danieli asingeliweza peke yake.
Daniyeli yari kuyashobora wenyene.
Biblia inasema ya kwamba wakatafuta shauri, wakatafuta motif ambayo inaweza kuwa sababu ya kumfanya Danieli ashinde.
Bibiliya iravuga yuko barondera inama, barondera icyo bitwaza ishobora kuba impamvu yo gutuma Daniyeli ananirwa.
Sikia nikwambie, kila wakati échec yako inatokana na faiblesse yako.
Umviriza nkubwire, buri gihe ukunanirwa kwawe kuvana n'intege nke zawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Ndio maana Biblia inasema msimpe shetani nafasi.
Niyo mpamvu Bibiliya ivuga nti ati nimuhe Satani ikibanza.
Shetani ukimpa nafasi, maile faiblesse yako ndio itakuwa mlango ya kukumalizia Ndio maana Biblia inasema mkeshe sana na kuangalia, maana mna adui mmoja ni shetani.
Satani umuhe ikibanza, muri rya ntege nke zawe niyo za kuba umuryango wo kukurangiriza. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga nti ati mukeshe cyane no kuraba, kuko mufise umwansi umwe, nawe ni Satani.
Kazi yake ni kuzungukazunguka akitafuta mtu mmoja amumeze.
Umurimo wiwe ni ukuguma azunguruka arondera umuntu umwe kugira ngo amumire.
Sikia nikwambie, wewe unaweza lala, lakini maadui yako hawezi kulala.
Umviriza nkubwire, wowe urashobora kuryama, ariko abansi bawe ntibaryama.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Unaweza sinzia, lakini maadui yako haisinzia.
Washobora gusinzira, ariko abansi bawe ntibashobora gusinzira.
Daniel alipoelewa ile jambo, Biblia inasema hivi, Daniel akafanya system, akafanya kenye iko contraire na kenye wako nacho, akaingia mu prière, akaanza mu vie de prière.
Daniyeli amaze gutora ico kintu, Bibiliya iravuga Daniyeli akora uburyo, akora igitandukanye n'ico bakora, ajya mu masengesho, Atangura ubuzima bw'amasengesho.
Ni kusema kitu cha kwanza, juu umwinulie Mungu macho, inabidi uelewe adversaire yako ni nani.
Ni ukuvuga icya mbere, kugira ngo uzamurire Imana amaso, ni ngombwa utahure uwo mugwana uwo ari we.
Baza mgenzi wao, adui yako ni nani?
Uliza ndugu yako, Umwansi wawe ni nde?
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Adui ni nani?
Umwansi ni nde?
Adui ni kila mpinzani anayekupinga katika mipango yako, iwe mipango mizuri au mibaya, ule mtu ni adui wako ambaye hawezi taka kuona kuendelea kwako.
Umwansi ni ujya wese kurwanya mu nteguro zawe, yaba integuro nziza cyangwa ujya muntu aba ari umwansi wawe adashobora kubona gutera imbere kwawe.
Na kuna watu walishindwa kwa sababu hawakuja kujipositionner katika mambo ya Mungu.
Kandi abantu bananiwe kubera ko batimenye kwihagarika neza mu by'Imana.
Haleluya!
Amen.
Sasa Daniel alipoelewa, Biblia inasema akaenda mu maombi, akuombea chini, akapanda juu.
Rero Daniyeli amaze kubitahura, Bibiliya iravuga ajya mu masengesho, ntiyasengeye hasi, aduga hejuru.
Haleluya!
Amen.
Alipofika juu, akafungula madirisha, madirisha yake ikaelekea Yerusalemu.
Amaze gushika hejuru, yugurura amadirisha, amadirisha yiwe yaraba i Yerusalemu.
Ni kusema alipointe, alijua Mungu yuko wapi, alijua Babeli hakuna Mungu, lakini Mungu alimwacha Yerusalemu.
Ni kuvuga ati yahagaritse, yamenye Imana iri hehe, yamenye Babeli ko atamana iriyo, ariko Imana yamusize Yerusalemu.
Sikia nikwambie, Mungu abamwambie kila fasi.
Umviza nkubwire, Imana ntibayisengera ariho hose.
Amena. Amena.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen.
Usiwaze kama utakuwa mkabare lalamika Yesu, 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 hata kusikia mkabari hawezi kusikia mkabari, kwa sababu pale hakusema kwamba jina lake litatajwa pale.
Ntiwibaze ko uzoba uri mu kabare amukomera induru ngo Yesu Yesu, ntibazokumvira mu kabare, ntashobora kukumva mu kabare kubera harya ntiyavuze ko izina ryiwe rizovugwa harya.
Haleluya! Lakini Mungu kuna mahali amechagua.
Ariko Imana ari aho yatoranije.
Danieli akaelewa kwamba Mungu wetu anakaa wapi?
Daniyeli atahura yuko Imana yacu iba hehe?
Anakaa Yerusalemu.
Ni Yerusalemu.
Akafungua madirisha ya mbinguni ili Mungu amsikie Yerusalemu.
Yugurura amadirisha y'ijuru kugira ngo Imana imwumve Yerusalemu.
Ninapoongea Yerusalemu, ninaongea mbingu za watakatifu ambapo Mungu wetu anakaa, na nasema tukimwita atatuitikia.
Iyo mvuze Yerusalemu, mbavuze amajuru y'abera Imana yacu iba. Kandi amwe twayihamagara azotwitaba.
Daniel akarenforce, akaongeza vie de prière, akaomba asubuhi, akaomba magharibi.
Daniyeli arakomeza, ayongera ubuzima bw'amasengesho, arasenga mu gatondo, asenga ku mugoroba.
Sikia nikwambie mpendwa, mu 40 jours ukitaka majibu usiombe tu jioni, omba asubuhi, omba saa 6, omba pia jioni.
Umviriza mbwire mukunzi, mu minsi 40 niwagomba inyishu, ntusenge ku mugoroba gusa, senga mu gatondo, senga saa 6, senga no ku mugoroba.
Kama Mungu hakusikia asubuhi, atasikia saa 6.
Nimba Imana itakumvise mu gatondo, irumva saa 6.
Asiposikia saa 6, atasikia pia jioni.
Nitumva saa 6, irumva no ku mugoroba.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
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 Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Navuze ati Mwami Yesu ahimbazwe.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Navuze ati Mwami Yesu ahimbazwe.
Jambo la pili, uelewe unaenda kumwambia Mungu nini
Ikigira kabiri, utahure ugiye kubwira Imana iki
mu 40 jours.
mu minsi 40.
Inabidi kuelewa Mungu utamwambia wapi.
Biba ngombwa gutahura ati Imana uyisengerahe.
Kitu cha pili, utamwambia Mungu nini mu 40 jours?
Icya kabiri, uzobwira iki Imana mu minsi 40?
Baba Mungu, jana nilala njala.
Ati Data, ati ejo naraye inzara.
Haiko ndio mahitaji ya Mungu.
Ntabwo yariyo mitwaro y'Imana.
Mungu anamwambia vitu vikubwa vikubwa.
Imana bayibwira ibikomeye, ibyo umwana w'umuntu adashobora adashoboye.
Ndiye mwanadamu anaweza nini? Hawezi weza. Haleluya. Mungu anaviweza.
Imana irabishoboye.
Sikia nikwambie, kwa mfumo hakuna chochote, kwa Yesu kuna kila kitu.
Umviriza nkubwire, ku mupfumu ntakiriyo, kwa Yesu hari byose.
Haleluya. Kile kimeshindikana duniani mpelekee Yesu.
Icyananiranye mu isi gishire Yesu.
Waliendelea wanamfanyia Danieli shauri.
Babandanye babwira Daniyeli inama,
Danieli pia aliendelea kufanya maombi.
Daniyeli nawe abandanya agira amasengesho.
Sikia nikwambie, kuko mambo inazamba leo, hata kama ikufanya efele, kesho italeta resultat.
Umviriza nkubwire, hari amasengesho yo gusenga uno munsi, nubwo atakoze ibimenyetso uno munsi, ejo azozana ibisubizo.
Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa nyakati na majira.
Imana yacu ni Imana y'igihe n'ibihe,
Anaangaliaka le bon moment ya kurépondre mahitaji yako.
iraba igihe cyiza cyo kwishura imitwaro yayo.
Haiko senye utapenda ajibu, ndio senye Mungu atajibia.
Ntabwo ari umwanya wowe ushaka ko yishura, ari Imana izoca yishura.
Kuna wengine mlishaomba lakini Mungu hayajibu.
Hari abandi bamaze gusenga ariko Imana ntirishura.
Kwa nini Mungu hayajibu?
Kubera ko Imana itarishura, kubera ko abagukikuje biracyari bibi.
Kwa sababu entourage yako bado ingali mbaya. Inabidi Mungu asafishe entourage ndio akubariki sasa, ili baraka zake tuziishi milele.
Biba ngombwa Imana kwitunganya abagukikuje kugira iguhezagire rero, kugira imigisha yiwe ibe ibihe bidashira.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Mungu asingelimubariki Ibrahimu kama Loti iko pale.
Imana niyo Loti akiri Amutandukanye na Loti, Ubiza nkubwire.
Ilibidi amtenganishe na Loti ndio amubariki. Sikia nikwambie, mai 2026 kabla mwaka haijaisha, Bwana akusepare na kila Loti wa maisha yako ili kwamba baraka zake zionekane.
Muri 2026, umwaka utararangira, Imana igutandukanye kugira ngo imigisha yiwe igaragare.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, ukiona milima inakuinukia.
Cya mbere, Ubonye imisozi iguhagurukiye.
La tatu hivi.
Cyo cya gatatu.
La tatu naongea.
Yesu cya gatatu mvuze.
Ukiona milima inakuinukia, usikimbilie milima, kimbia juu ya mlima.
Ubonye imisozi iguhagurukiye, ntiwirukire ku misozi, Yiruka hejuru ku musozi.
Haleluya. Amen. Na nasema na mtu mmoja, Nasema na mtu mmoja.
Navuganye n'umuntu umwe. Navuze navuganye n'umuntu umwe mu kano gatondo.
Ukiona milima inakuinukia, Biblia ikisema milima inasema watawala, wale wenye nguvu, wenye mamlaka wanakuinukia.
Ubonye imisozi iguhagurukiye, Bibiliya ivuze imisozi, ibivuze abaganza, bajya bafite inkomezi, bajya bafite ububasha, Baguhagurukiye.
Wakiinuka, kimbilia kwenye mlima ambaye ni mfalme wa wafalme, iko juu ya kila kitu, iko juu ya kila mamlaka, iko juu ya kila uwezo, iko juu ya kila masemi, iko juu ya kila nguvu, anaitwa nguvu juu ya nguvu zote.
Iyo baguhagurukiye, yirukira ku musozi ari umwami w'abami, ari hejuru ya buri kintu cyose, ari hejuru ya buri butegetsi, ari hejuru ya ari hejuru ya buri ari hejuru ya buri nkomezi, Inkomezi y'inkomezi zose.
Haleluya! Milima ikikuinukia, nasema watu wakikuinukia, wende mwambie Yesu.
Imisozi iguhagurukiye, abantu iyo baguhagurukiye, Wewe ubwire Yesu.
Shida ni kwamba wakati watu wanakuinukia, na wewe unainuka, Sitaitika, sitaitika, ndajitetea, Fisi mkolonele na aka tuna class reka na mama gani so leta koloneli na leta generali, sababu mnatokea na tena mwenye uliita ni wa pete ya chini,
Ikibazo ni uko igihe abantu baguhagurukiye, nawe uca uhaguruka. Ati navyo kwemera, sinavyemera, ndivugira, niko na koloneli tunajuana, acha nimuite. Igihe wahamagaye koloneli, nawe agahamagara generali. Igihe muserutse, ugasanga uwo wahamagaye we ni w'ipete ryo hasi,
hana uwezo.
Nta bubasha afise.
Haleluya. Ndakunda indirimbo imwe y'ikirundi inasema Yesu ni msaada.
Napenda nyimbo moja ya Kirundi Ivuga ati Yesu ni imfashanyo.
Asa ukiona utavuka ndani ya maji.
Ubonye ugombye kwambuka uruzi.
Haleluya. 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 Asa ukiona unataka kuvuka mtoni na unakosa msaada, ita Yesu.
Ati ubonye ugombye kwambuka uruzi, ukabura ubufasha, Hamagara Yesu.
Yesu ni msaada.
Yesu niwe Umviriza mu bibazo uriko uracamo, uko uhamagara nde?
Sikia nikwambie, mu matatizo yenye uko unapitia, uko unaita nani? Inawezekana walishaongea mabaya juu yako, lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie, pamoja na yote walisema, bado Yesu yupo kwa ajili yako, anakungojea ni kwamba kutetee.
Birashoboka baravuze bibi ku bwawe, ariko muri kano gatondo ndabona nkubwire, hamwe na byose bavuze, Yesu arahari ku bwawe, akurindiriye kugira ngo akuvugire.
Sikia nikwambie, Yesu tuliyoamini ana nguvu kuliko masemi ya watu.
Umviriza nkubwire, Yesu twizeye afise inkomezi gusumba amagambo y'abantu.
Yesu tuliyoamini ana nguvu kuliko wachawi.
Yesu twizeye afise inkomezi gusumba abarozi.
Ndio maana anasema ya kwamba juu ya Israeli hakuna mchawi wala mganga anaweza kuinuka juu yetu.
Niyo mpamvu mvuga nti hejuru ya Isirayeli nta murozi nta muganga ashobora guhaguruka ku bwacu.
Ungenisikia ungelisema amina.
Tuza kunyumva kuvuga amen.
Nasema ungenisikia ungesema amina.
Maze tuza kunyumva
Hata kama miaka ya kuzaa imepita, Mungu wa Ana bado ipo, Mungu wa Rebeka bado ipo, Mungu wa Sara bado ipo.
nubwo imyaka yo kubyara yarenganye, Imana ya Ana iracyahari, Imana ya Rebeka irahari, Imana ya Sara irahari.
Miaka 90 alitokeza mtoto huyo.
Mu myaka 90 yaseruye umwana, iyo Mana iracyashoboye.
Mungu bado anaweza. Kama biashara iendeki, bado Mungu wa Ibrahimu ipo, Mungu wa wafanya biashara anayebariki biashara ipo, ambaye alisema nitabariki kazi ya mikono yenu.
Iyo ibibyashara bitagenda, hamagara Imana ya Aburahamu irahari, Imana ikora urudandazwa, ihezagira urudandazwa irahari, yavuze ati izohezagira imirimo y'intoki zanyu, imirimo y'intoki zanyu Imana izoyihezagira.
Ninasikia mikono yenu Bwana ataibariki. Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahimbazwe, Umwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe. Milima ikiinuka, endea mlima.
Imisozi iragurutse, wegenda ku musozi.
Haleluya! Huo mlima ni Yesu Kristo.
Uwo musozi ni Yesu Kristo.
Nasema huo mlima ni Yesu Kristo.
Ndavuze ngo uwo musozi ni Yesu Kristo.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza
Igitabo cy'Abami ba Mbere,
sura yake ya 29,
igice cyaho cya 29,
8:29.
umurongo w'umunani, igice cyaho cy'umunani, umurongo wa 29.
Sema mbio nimalize na
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Kugira ngo uhoze inyonga zawe kuri iyi ngoro ku murango no mw'ijoro, niho wavuze ko uzoshira izina ryawe, kugira ngo uze wame wumva amasengesho yanje, jewe umusavyi wawe nzosenga ntumbereye aha hantu. Amen.
Utumbere. Haleluya. Haleluya. Sema Kiswahili mtu wa Mungu.
Wafalme wa Kwanza 8.
Tunasema tu mpaka tukifika Wafalme wa Kwanza.
Lakini Wewe utanijengea nyumba hiyo,
Wewe utanijengea nyumba hii.
Uzonyubakira ingoro yawe.
ila mwanao.
Sikia nikwambie polepole.
Nzakubwire bukebuke.
Hapa palikuwa jalala.
Hano hari yarara hano.
Haleluya. Hapa palikuwa yalala.
Hano hari yarara niyo bati yarara.
Batu yote ya milango balitupiaka uchafu yao hapa.
Abantu bose bo mu mirango bati yarara hano.
Lakini siku moja Mungu akaleta maono kwamba tunaweza kufanya kazi ya Mungu hapa.
Ariko umunsi umwe Imana izana iyerekwa yuko ushobora gukora umurimo w'Imana hano.
Haleluya. Haleluya. Ninakumbuka mapicha ya kwanza na huyu mtu wa Mungu.
Nibuka amashusho ya mbere hamwe n'umukozi w'Imana, aho turasenga hano, dukuraho n'ibidudu n'ubuhanga bw'abana batoyi bahambirwa hano, amapampesi yari hano, turegeruze ubucafu bwose turawuta hanze, turabwira Uhoraho guhera uno munsi izina ryawe rizovugwa hano.
Tulikuwa tunaomba hapa, tukatoa mpaka vichwa ya watu, vichwa ya watoto wadogo balikuwa wanazikiwa hapa, mapampese ilikuwa hapa. Tukakusanya mauchafu tukaitupa nje, tukamwambia Bwana, kuanzia leo jina lako litatajwa hapa. Haleluya, haleluya. Jina lako litatajwa hapa.
Izina ryawe rizovugwa hano.
Mtu akija hapa akikuita Mungu, mbingu zimusikie.
Umuntu niyasa hano niyaguhamagara Mana, amajuru azamwumve.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Resultat ya huduma ya watu watano.
Inyishu canke ibisubizo by'amasengesho y'abantu batanu.
Hii huduma imeanzishwa na watu tano.
Uno murimo watangujwe n'abantu batanu.
Nikisema watu tano wenye nibakia nao ni Naima na Gregoire na Naima na Emerance.
Mvuze abantu batanu abo nasigaranye ni Nahimana Gregoire na Nahimana Emerance, nibo nasigaranye nk'abantu twatanguranye.
Ndio nimebakia nao. Kama watu nilianzaka nao siku ya kwanza ya maono ambao Mungu anasema leo mnaanza huduma, ni hawa wawili wamebaki kama limbuko.
Umunsi wa mbere wamuyerekwa Imana yavuze ati uno munsi muratanga umurimo, ni aba babiri nibo basigaye ivyimburwa.
Ninasema kwa jina la Yesu, huyu hatatoka hapa, hataki kimbia, ndamtafuta nimrudishe hapa.
Ndavuze mu izina rya Yesu, uno nazova hano nubwo yokwiruka nzomurondera ndamugarukane hano, nzomubwira tuzoguma hano.
Tamwambia utabakia hapa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Kitu kikosa biblioteki, hiyo kitu haiko kitu.
Ikintu iyo kibuze ububiko bw'ibitabo, ico ntabwo ari ikintu.
Sikia, kuna nchi zimepoteza biblioteki zao, lakini hatuna besoin ya kupoteza maarchive ya kanisa.
Hari ibihugu byatakaje ububiko bw'ibitabo, ntidukeneye yo gutakaza kahise k'ishengero.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe, Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tukamwambia Mungu, hapa tutajenga jina lako.
Turabwira Imana hano tuzokubaka izina ryawe hano.
Tukaanza kahivi hapa kwenye polepole iko ndio ilikuwa mwisho ya kanisa.
Dutangura gatoya aho polepole yicaye niyo ishengero ryagarukiye.
Tukapanuka, tunakuya hapa, tunapanuka, tutakuya hapa, tunapanuka, si vile Dodi?
Turagura tuza hano, turagura tuza hano, turagura suku tuja hano,
Tukaenda hapa, tukapanuka, tukaenda hapa.
tugenda hano.
Simchapie basi mama.
Nuko mari
Tulishamaliza.
tumaze kurangiza hano, tugomba tugende uko.
Tunataka twende hivi. Sasa tunataka twende hivi.
Nakuvuze tuma tugende uko, ndavuze tuma tugende gutya,
Nasema tunataka twende hivi. Tunaenda, tutaenda.
turagenda ntitugenda, turagenda ntitugenda,
Tutaenda, tutaenda. Ni lazima tutaenda kwa jina la Yesu.
ni ngombwa tugende mu izina rya Yesu.
Na sasa tunamalizika hivi.
Turangije gutya tuce tuduga gutya,
Tunapanda hivi. Haleluya. Ni lazima tutapanda.
ni ngombwa tuduge.
Hiyo siku niko naiona.
Uwo munsi niko ndawubona,
Itakuwa siku ambayo baba yangu atafika hapa.
uzoba ari umunsi umuvyeyi wanje azoshika hano.
Keve alijitapia baba yake wa kiroho.
Keve iratese wowe mwewe, nanje nziratira uwanje, uwanje nanje nagenda wenyene, nawe agenda na se.
Na mimi najitapiaka wangu. Wangu naye atembeake yepe. Naye atembeaka na baba yake. Mwenye hana baba ajinyonge.
Utagira se niyinyige,
Ajinyonge.
utagira se niyinyige.
Ambia mwenzako mwenye hana baba ajinyonge.
Bwira mugenzi wawe utagira se niyiyahure.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijakufa hilo jambo litafanyika.
Ntarapfa ico kintu kizoba, kuko Imana yarakivuze.
Maana Mungu alilisema. Alisema na sisi mu 2019.
Yavuganye natwe muri 2019, aravuga ati ino shengero rizojabuka ipave, rizojabuka rigende.
Akasema hili kanisa litatambuka pavi. Litavuka linaenda. Ndio maana acha wakwenda
Niyo mpamvu tureka ugenda agende, twe turi muri bisi.
Tuko kubisi. Akishukia Gare du Nord hakuna problem.
Niyirukira kuri Gare du Nord nta ngorane, igihe tuzogera ku Mwembe uwundi azoduga.
Sasa tafia kumwembe mwingine atapanda. Akishukia kupafe hakuna problem.
Yirukiye kuri Pape nta ngorane, tugeze kuri Kotebu abandi bazoduga.
Sasa kwa kote huu wengine watapanda. Bakishukia kote huu hakuna problem.
Babukiye kuri Kotebu nta ngorane, bagiye kuri Foyer abandi bazoduga.
Bakishukia kufae wengine watapanda. Haleluya. Haleluya. Ambia mwenzako wengine watapanda.
Bwira mugenzi wanjye abandi bazoduga, bwira ati abandi bazoduga,
Mwambie wengine watapanda. Mwambie tena wengine watapanda.
mubwire kandi ati abandi bazoduga, mubwire abandi bazoduga, bazoduga, bazoduga.
Watu wengine watapanda. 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 Waliokuacha iko siku watakutana Jesoki, haiko tena Jesoki ya watu tatu.
Abagutaye hari umunsi bazobona Jesu ry'abantu batatu, izo yamaze kuba y'abantu 40.
Itakuwa ya watu 10. Unaya wote wenye uko napata haiko waimbaji, ni wa mercenaires.
Urazi bose uko uraronka ntabwo ari abaririmbyi, ni abaza gukorera.
Siku utapata waimbaji, hata ukimtukana mwimbaji aendake.
Umunsi uronka abaririmbyi nubwo uzomutuka umuririmbyi aragenda.
Oh, nilitoka mkanisa.
Ngo navuye mu ishengero.
Ah, juu alinisema.
Ngo kubera ko bamvuze.
Hata msoko wanakusema.
No mu isoko barakuvuga.
Na auyacha kwenda kuemea.
Kandi nturareka kuja gusuma.
Na ni msoko. Wewe unapita tu wanakusuta mikono.
Kandi ari wowe ukarengana gusa baca batangura kugutumira ati umemwona ndo huyu murabona amevaa bakakuvuga ariko n'ejo kandi cyangwa ku mugoroba ugasubirayo ubwira mugenzi wawe nubwo bomvuga ejo kandi uzombona hano
Mwamubonye kuriya mawengene yambaye baba nakusema, lakini na kesho tena au magharibi unarudia. Mwambie mwenzako, hata wakinisema kesho utaniona tena hapa. Mwambie hata ukinisema kesho utaniona hapa hapa.
nubwo bomvuga ejo uzombona hano.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbaze.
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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sulemani akajenga, akamwambia Mungu, mtu yoyote ambaye atakuja hapa akipiga magoti hapa,
Salomo arubaka abwira Imana buri wese azoza hano niyapfukama hano amajuru agire Soma 30.
mbingu zifanye nini? Soma 30.
Usikie dua ya mtumwa wako
Sasa unafika hapa, mwambie Bwana, sikia maombi yangu.
Ugeze hano ubwira Imana umviriza amasengesho yanjye.
Probleme ya waporo, mwishapenda kuombewa sana, amutake kuomba.
Ikibazo cy'abakuru mwamaze kuvuga gusengerwa cyane ntimugomba gusenga.
Mkarante jours utaomba.
Mu minsi 40 uzosenga.
Mwa 40 jours utaomba mpaka usilimbe.
Muri minsi 40 uzosenga gushika usirimba.
Unaambia shetani aniache.
Ukabwira Satani andeke muri minsi 40.
Mwa 40 jours. Kama tunashindwa kuomba na mapantalo, tutaomba na makapitula mpaka tuombe.
Nimba tunaniwe tuzosenga n'amakabutura kugeza dusenge twemeze Imana yumvise amasengesho yacu.
Tuhakikishe Mungu anasikia maombi yetu. Tuko tunaomba le Dieu de changement.
Ko turasenga Imana y'impinduka.
Alléluia. Le Dieu de changement.
Imana y'impinduka.
Mungu anayebadili nyakati na majira.
Imana ihindura ibihe n'igihe.
Sikia nikwambie, hatutembee mu nyakati za watu, tenda mu saison ya Kristo.
Umiza kubwira ntitugendera mu bihe by'abantu, tugendera mu bihe bya Kristo.
Haleluya. Soma.
na ya watu wako wa Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa,
Watakapoomba bakiingia hapa,
Nibinjira hano
naam, sikia huko mbinguni
naam, sikia kule mbinguni kwenye huko
wumva iyo mu ijuru iyo uri
makao yako, nawe
maombi yao, nawe
amasengesho yabo nawe
usikiapo samehe hapa.
usikiapo. Haleluya. Inaachia hapo.
ndagigaje hano iminsi 40.
40 jours. Usiniambie ni papa niko naombea kunyumba.
Ntubwire ngo mvye ngusengera muhira, ntubwire ngo ngusengera ku kazi.
Usiniambie papa niko naombea kukazi. Kama hii 40 jours utajua ndio itakuwa sababu ya kukuombesha biashara.
Namba iminsi 40 zoba impamvu yo kugombesha urudandazwa.
Sikia ni kwanza, hakuna mtu ashaombea kwa Mungu.
Nta muntu yahombeye ku Mana,
Hakuna mtu ashaombea kwa Mungu.
nta muntu yahombeye ku Mana.
Kwa Mungu ni sistemu ya kupoteza kisha una récupérer.
Ku Mana n'uburyo bwo gutakaza hama ukaronka.
Haleluya. Ndio maana Petro anamwambia Yesu hivi, Bwana, tumezunguka usiku wote mzima, tuko tunaroa usiku wote, hatukupata hata tilapia moja.
Niyo mpamvu Petero abwiye Yesu ati Mwami twagendanye ijoro ryose, turiko turaroba ijoro ryose, ntitwaronse na terapiya n'imwe.
Huyo mwenye hivyo ndio mjuzi wa maji.
Ugurisha gutyo niwe mumenyi w'amazi icyo biyaga.
Yesu akamwambia rudia tena.
Yesu aramubwira ati subirayo.
Sikia nikwambie, kama mkaranti juu ya mwaka jana hukupata, omba tena 40 jours ya hii mwaka.
Umiza mubwire nimba mu minsi 40 y'umwaka wese utaronse senga kandi mwayo muri iyi minsi nturanyumva nawe turanyumva.
Au yanisikia bado? Nasema yanisikia bado. Kama 40 jours ya 2024 ya kupata, ya 2025 ya kupata, rudia tena ya 2026.
Nimba mu minsi 40 ya 2024 utaronse, ya 2025 utaronse, subira ya 2026.
Bado Mungu anatungojea.
Imana iracaturindiriye uko dukoma akarura twumva.
Tulalamike atusikii. Haleluya. Mama Gode, tutalalamika mpaka Mungu aseme.
N'amagoti tuzokoma akaruru kugeza Imana ivuge.
Haleluya. Mpaka Mungu aseme. Nini wakati mnaimba pale?
Maombi, maombi, tutaomba.
Maombi mpaka asubuhi nita, mchana nita, hata o maombi, maombi, ombi ndio nguvu yangu. Oh, asubuhi nitaomba, mchana
Lakini siyaonaka yalala ya maombi. Mie siyaonaka yalala ya maombi. Zarau kila kitu, lakini hapana zarau maombi.
Haleluya.
Zarau watu yote, lakini hapana zarau mwanaombaka.
Haleluya.
Mwanaombaka anapataka résultat mwishowe.
Haleluya.
Wakati watu yote wanasema chofe. Asubuhi
nitaomba, mchana nitaomba,
hata jioni
nitaomba. Funga mlango.
Ugara umuryango.
Asubuhi.
Asubuhi nitaomba, mchana nitaomba, hata jioni nitaomba bila kukoma.
Uende umwambie Bwana, ninakungojea kwa 40 jours.
Genda ubwire Uhoraho, Ndakurindiriye muri iyi minsi 40.
Inawezekana peke yangu sitaweza,
Birashoboka ko jewe ubwanjye ntashobora, ariko ndagomba unshoboze Mwami,
lakini nataka uniwezeshe niingie katika hali ya maombi, nilalamike, usikie maombi yangu.
ninjire mu mpwemu y'amasengesho, Nkome akaruru wumve amasengesho.
Uliyesikia maombi ya Danieli, ukasikia pia maombi ya Petro, sikia pia maombi yangu.
Wumvise amasengesho ya Daniyeli, wumva n'amasengesho ya Petero, Wumva n'amasengesho yanjye.
Karibu kwa mwalimu
Kaze amasengesho mu w'Imana.
Mungu wa milele, Baba, mchana mzima Baba, tumeenda kwako. Peke yangu Baba sitaweza bila wewe. Nahitaji uwezeshe, nahitaji uwezeshe. Bwana na Mwokozi wangu, kwa jina lako lenye nguvu, wewe ndio msaada wangu.
Mwambie Bwana akutie nguvu, maana haiko jambo rahisi. Safari Yesu aiwezeshe roho yako, mwili wako hautaweza. Yesu awezeshe mwili yako. Hakuna yalala ya maombi, maombi haiozake, maombi haiozake, maombi haiozake.
Hata jioni nitaomba bila kukoma.
Mwambie Bwana akuwezeshe.
Ubwire Umwami agushoboze.
Mwambie Bwana niwezeshe. Mwambie Bwana niwezeshe. Siku ya pili niwezeshe nianze safari. Nataka Bwana ajifunue kwa maombi yangu. Umwambie Bwana ajifunue kwako.
Umwami yishure kuri wewe.
Mwa hii 40 jours ajifunue. Vile venye watu walishindwa, Bwana akuwezeshe tena. Vile venye watu walishindwa, Bwana yeye avijibu. Vyenye familia haikujibu, Bwana avijibu.
Umwami abyishure.
Asubuhi nitaomba, mchana nitaomba,
hata jioni nitaomba bila kukoma. Maombi, njoo, nitaomba mpaka mbingu iseme.
Maombi.
Maombi.
Haleluya.
Njoo, nitaomba mpaka mbingu iseme. Asubuhi nitaomba, mchana nitaomba, hata jioni nitaomba bila kukoma.
Sikia,
Umviriza.
Kama kuna kitu ambacho usirate mwa hii mwaka,
Hari ikintu utobura muno mwaka,
ni kurate ni programu ya 40 jours.
Kubura muri ino gahunda y'iminsi 40.
Niko na ushuhuda na programu ya 40 jours.
Mfise intahe y'iminsi
Kuna watu wamepona magonjwa kwenye hii.
Hariho abantu bakize indwara muri uno.
Ninajua kuna mtu alikuwa na magonjwa ya asma,
Ndazi hari umuntu yafise indwara ya asima,
lakini alipoingia kwenye 40 jours asma ilikauka.
Ariko amaze kwinjira muri iyi minsi 40 asima,
Wengine walikuwa na magonjwa tofauti, Yesu akawaponya.
abandi bafise indwara zitandukanye, Yesu arabakiza.
Mwambie Bwana akusaidie, Programu isipite bure.
Bwira Umwami agufashe. Ino gahunda ntizirengane cyangwa ibe gusa kuri wewe.
Tasimama kwa miguu yetu miwili.
Turavyaguka ku maguru yacu abiri.
Bwana Yesu, ninakushukuru. Bwana Yesu, nakubariki. Bwana Yesu, ninasema asante kwa matendo yako makubwa. Ninaacha kanisa hili kwenye vitanga ya mikono yako. Leo tuko tariki 11, tariki 12 ya mwezi wa sita, ya mwezi wa saba. Bwana, unajua tunakungojea kwenye mlima wa Bwana. Na Biblia inasema ni nani atapanda kwenye mlima wa Bwana? Tunakuja kupanda kwenye mlima wako, tukutane na wewe ili tuyaishi matendo makubwa. Tunaombea wale ambao wanatufuata kwenye mitandao, tunaombea wale ambao wanatufuata kwenye Facebook, tunaombea wale wanatufuata kwenye YouTube. Mungu wa mbinguni, watakapoingia kwenye mpango huu wa 40 jours, acha Kristo ukutane nao wakiwa Marekani, wakiwa Kanada, wakiwa Australia. Neema ya kimungu itembee nao na kuwagusa na kuwapata. Muujiza wako ushughulike kwa ajili yao, watu wako washuhudie matendo makubwa katika jina la Yesu. Baba, ninasema asante kwa ibada ya siku ya leo. Bariki wote walioshiriki ibada ya leo, waliokuja wagonjwa waponye, wenye mahitaji mbalimbali waguse, watie nguvu watu wako katika jina la Yesu. Tunatangaza mchana wa leo uwe mchana wa ushindi katika jina la Yesu. Tunatangaza Baba, pendo lako Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu na nguvu ya neema itawanyike, na kila tunasema amen. Mungu akubariki.